Tena na tena kutoka kwako. Sema na maisha yetu, sema na mioyo yetu, sema na kila mmoja. E Bwana, tuko tayari kusikia na tuko tayari kutenda na kufanya kama utakavyotuagiza. Roho Mtakatifu, msemeshe kila mmoja, tuthibitishe kwa habari yake, kwa habari ya hukumu na kwa habari ya dhambi. Tuko tayari kusikia mausia yako na kuyaishi kama Bwana utakavyo, hasa katika nyakati hizi za mwisho. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunasimama kinyume cha kila mamlaka ya kuzimu, mapepo ya usahaulifu, mapepo ya usingizi wa bandia, unyonge na udhaifu wa namna mbalimbali, mawazo yote machafu tunayakatilia mbali kwa jina la Yesu. Tunateka nyara kila fikra zipate kukusikiliza wewe. Tunakubariki Mungu wa neema kwa kutatenda haya. Mtumwa wako mtumie kwa viwango vikubwa kama Bwana alivyokusudia. Mafuta yako yakasimame pamoja naye Bwana, anza naye na hitimisha pamoja naye. Na kubariki Mungu wa neema katika jina la Yesu, tuseme amen. Tuseme tena amen. Makofi mengi wakati anasogea mbele. Haleluya.
Tuketi chini tuendelee, tutakimbia na muda. Nataka niseme hivi tunapoendelea. Nataka uelewe kitu kimoja. Ukisoma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, sitakwambia maandiko haya, wewe unasoma Biblia yako kwenye Biblia hiyo ya kwako. Kuna watu wametajwa kuwa na mambo ya ajabu ya kimungu na wametajwa kuwa na historia iliyo ya viwango, lakini nilipokuwa nawafuatilia wote ni watu ambao zinaa haikutajwa kwao. Wote wenye historia ya kutisha kwenye Biblia. Yaani ukifuatilia mpaka unauliza, hawa watu mbona kama walikuwa miungu? Wa kwanza ni Yusufu. Yusufu anaonekana alikuwa na uwezo wa kutafasiri kila aina ya ndoto. Ukiota mwambie, majibu ni hapo kwa hapo. Hakwambii niende kufunga, nitafute uso wa Mungu, nifunge mlimani, sijui niende kesha kanisani, nitakwambia kesho. Sema nikwambie. Ni Yusufu. Ukiangalia safari yake, akushikashika wanawake.
Ndio.
Hata usiposema amen tunamaliza.
Amen.
Huyo ni wa kwanza. Ameachiwa nyumba na mke wa mtu na akasema siwezi. Ukimwambia ndoto anakuambia na itatimia alivyosema. Hata wanakudanganya kwenye TV siku hizi hao. Hii anaitwa Yusufu. Sasa kuna watu unajichanganya alafu unataka wote ndoto upate tafasiri. Kinyume chake unaota unasahau, kinyume chake unaota haieleweki. Uwezi mpaka uwe safi kwenye eneo hilo. Hakuna njia. Huyo ni wa kwanza. Wa pili, Daniel. Danieli, Meshach, Shadrach na wote wanne. Soma vizuri Biblia yako. Wanaonekana walijitunza, sio mchezo. Daniel wanasema unaota ndoto unasahau. Anakwambia ulivyoota na ulivyosahau na tafasiri yake.
Amen.
Wewe unaweza kuona zinaa ina shida. Ukiishi zinaa kuna vitu usahau, pamoja na kuokoka kwako. Sahau. Sahau kabisa. Yaani wewe utakuwa unasikiza tu watu. Na hautaandikwa kwenye kitabu cha historia chochote, hata kabila lenu hautaandikwa ukiwa mtu wa zinaa. Hata kabila lenu tu halitaandika historia yako. Nani mwingine? Esther, binti wa Kiisraeli. Hamjasema amen.
Amen.
Esther binti wa Kiisraeli, Mwebrania kamili. Mama yake alikuwa amekufa. Kinyume cha leo, mama yake alikuwa amekufa, baba yake alikuwa amekufa. Alikuwa ni yatima. Lakini pamoja na uyatima hakwenda kwa wanaume ili apate kuishi. Hamkunielewa.
Na ukisikiliza vizuri unaelewa alikuwa yatima ambaye alihitaji msaada. Ndio maana baada ya baba na mama kufa walimchukua wakampeleka kwa Mordekai mjombake, maana hakuna mtu angemlea. Hamjanielewa mpaka hapo? Na alipeleka kwa mjombake Mordekai kwa sababu katika historia ya Israeli, desturi zao, mtoto akifiwa na wazazi, mtu wa kwanza aliyeonekana kuwa ni baba ni mjomba. Kwa hivyo walimhamisha wakampeleka siku hiyo, wamaliza matanga wanapeleka kwa mjomba, ili mjomba achukue sehemu ya baba kwenye maisha ya mtoto. Kinyume cha leo wajomba wanabaka watoto. Ai. Hamjanielewa, hamjanielewa nimesemaje? Kinyume cha leo wajomba wanabaka wasichana. Lakini akapeleka kwa mjomba kwa sababu huyo ndiye alikuwa amebaki baba kwenye ukoo. Na uzuri Mordekai alikuwa anafanya kazi kwa mfalme Ahasuero. Na unajua kilichokuwa kinatafuta nini? Kinatafutwa mlango wa kuponya taifa zima.
Ndio.
Haujanisikia, haujanisikia, haujanisikia vizuri. Ilikuwa inatafuta njia, maana katika kila jambo huwa kuna mlango wake. Kila jambo kiroho lina mlango. Kwa hiyo kulikuwa na mlango wa kuliponya taifa la Israeli, na mlango ulikuwa ndani ya mtu. Ai, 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 ai.
Amen.
Kwa hiyo Esther alikuwa ni mlango wa taifa zima. Kwa hiyo unaweza kuwa tu wewe ulivyo ni taifa zima, ila ukijiingiza kwenye zinaa unamaliza taifa zima. Ai, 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 ai. Kwa hivyo kwa sababu ya taifa la Israeli, Esther akiwa lango alikuwa bikira katika mwili, hakuguswa na wanaume, kwa sababu kulikuwa na agano la taifa katika maisha yake.
Yes.
Ai. Semina ianze au tufanyeje? Yaani mpaka nasikia sijui tunafanyaje. Yaani muda hautoshi. Nahisi ningesema mambo mengi. Lango la taifa. Kwa hivyo njia ya kumaliza hiyo kesi ya kuwa lango, ilibidi asilale na wanaume, atunze ubikra, na ubikra ndio utumike kumuingiza kwenye ufalme na atumike kuliponya taifa zima. Jesus Christ. Haujanielewa mpaka hapo? Ilipofika ameingia katika nyumba ya Mordekai. Hayo sio maandiko ya sasa, napitia tunasalimia. Nasalimia watu wa Mungu. Alafu baadaye ndio naanza kuhubiri kidogo, ndio naanza kuhubiri. Hapo nilikuwa nasalimia. Na tunamaliza lile somo, tunafunga muhuri, tunatia muhuri kwenye somo lililopita kwa mifano. Sasa wakati umefika, Mungu anataka kulisaidia taifa na kuna shida inakuja. Unabii huo. Kuna wakati watainukiwa Waisraeli watake kuchinjwa, na Mungu anataka mtu wa kwenda kuliokoa taifa. Akaenda katikati ya wanadamu, alafu kisirani kikaingia kwa mke wa Ahasuero. Hamsikilizi mume wake, hawezi kumtii, hawezi kumheshimu kama walivyo walokole wengine. Yeye ndio kichwa wakati ndio mwanamke. Sasa sijui inakuwaje. Wewe ndio kichwa. Shindwe kwa jina la Yesu. Ishindwe hiyo. Wewe unakuwa kichwa cha nyumba. Na sisi tutakuwa nini sasa? Tuache. Mbona mjaelewa nimesema nini? Kama wewe ni kichwa na sisi tunakuwa nini sasa? Unaona wanavyoniangalia. Usije ukanipiga, unaniangalia kama unataka kunipiga. Huwezi kunipiga hapa. Nakwambia ukweli. Wewe unakuwa kichwa na hao wanakuwa kina nani sasa? Ahasuero akaleta mchezo kwenye ufalme. Ufalme una watu wengi, sio wewe peke yako. Akaleta mchezo, mfalme akamuita kwenye sherehe, amuita haitiki, mwambie mimi siji bwana. Yaani mume wako mwambie siji. Alafu nakuja hapa robo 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 robo. Kweli robo sukari tulimaliza, hazipo tena katika jina la Yesu.
Tolewa tangazo, yaani ikageuzwa kwa sababu ya ukorofi wa Vashti mke wa mfalme. Tunataka watafute mabikira kwa sababu lazima afanyiwe replacement, awekwe mtu mwingine badala yake. Basi tangazo likatoka. Na katika tangazo sasa ndio umuhimu wa ubikira. Ubikira uliwezekana katika taifa la Israeli. Kuna umuhimu katika kutunza mambo ya mwilini na kutokujichafua katika zinaa. Kuna umuhimu wake. Wajinga wa dunia wamekufundisha kwamba kama hauna wanaume hauna wanawake, wewe huna akili, haujijui, haujielewi. Ni wajinga wa dunia hao. Lakini kwa Mungu kuna uzuri wa kujitunza katika mambo ya jinsia. Tena sana. Tena sana. Ikafika muda wakatangaza tangazo, tafuteni mabikira katika taifa hili. Na yeye ameenda kwa Mordekai na ni Mwisraeli, na taifa linatakiwa kuponywa ni la Waisraeli, na yeye amejitunza. Mordekai akasikia hizo habari akamwambia Esther, na wewe jiandae, twende. Wakatengewa chumba kama hiki cha kusema chumba cha utakaso. Ukisoma kibibilia vizuri inaitwa chumba cha nini? Cha utakaso, the house of sanctification. Hujanielewa. Aliye mtakatifu atazidi kutakaswa. Yaani inajiandika yenyewe. Biblia huwezi kuihubiri mwenyewe, inajihubiri yenyewe tena. Yaani inajiuliza alafu inajijibu. Automatic. Chumba cha utakaso, wakapewa vifaa vya utakaso. Sio rangi za mdomoni, hiyo sio vifaa vya utakaso. Soma Biblia yako vizuri. Sio kope bandia na nyusi bandia. Wengine wanapaka ni washamba, hata hawajui kupaka. Unafanana na shetani wa asubuhi. Nilikutana na mmoja kwenye daraja, karibu nikimbie. Nikasema huyu ni mtu, ni kitu gani hiki? Nikatafuta pa kwenda. Yaani anakuja, yaani anafanana pepo. Na mimi Mungu aliniepusha na hayo. Mimi hakuna pepo nyumbani mwangu. We. Yaani mtu nikasema hii. Alafu mwembamba hata hana nyama kwenye mwili. Amejipaka. Nikasema, oh, hiki kitu gani hiki? Nikasogea pembeni asiwe ni pepo. Kumbe ni mtu. Samahani, nirudi. Acha turudi upande huo. Wasiumie sana kondoo tu. Ilipofika muda wa tangazo, likapita, akamwambia Esther, simama, nenda. Hatua ya kwanza umequalify, umehitimu kwa sababu wewe ni bikira. Japo hajamwambia, lakini imetangazwa wawe mabikira. Israeli hawaogopi, huko ndio tunaogopa. Unaogopa kuambia watu haya mambo. Unaogopa kumwambia binti yako achana na wanaume. Huko tunaogopa. Kule wanasema ukitaka kuolewa, wanaleta wanawake wanaangalia kama ni bikira. Kama sio bikira, rudi kwenu, wanaolewa wengine. Imeandikwa Israeli hakuna mchezo. Mpaka leo hiyo desturi iko Israeli. Wale Waebrania wanafanya hilo. Wanakupeleka kwenye ukaguzi, wanasema wewe rudi. Hakuna ndoa hapa. Maana wanawake ni malango, wanawake ni malango. Ndio maana ili Yesu aje ilibidi akae ndani ya tumbo la mwanamke. Ni malango. Wao ni malango hapa duniani. Hamjanielewa? Ni malango hayo. Akasema sasa, akaenda, alipofika akaingizwa kwenye chumba na wengine wakaingizwa. Na Mordekai akamwambia, chonde chonde, ukae hapa, watakapouliza kabila usiseme wewe ni Mwisraeli. Maana hao Waisraeli wanatafutwa kuuawa taifa zima na mambo si sawa. Usiwe mtu wa kuropoka maisha yako mbele ya watu. Tulia. Na huyo binti hakuwa wa mdomo, alikuwa mtu wa kunyamaza na kutulia.
Amen.
Ukimwangalia unafikiri kwamba ni mpumbavu, kumbe ana akili kuliko watu wote. Wewe kila mtu unaongea naye tu. Hey, unasimama, wewe ni mbuzi. Umesimama. Naomba namba yako ya simu 07272. Yaani wewe hata mtumishi wa Mungu huwezi kwenda kuhubiri kama hapa mimi nahubiri. Siwezi kuanza kutembea tembea hapa nachukua namba za simu hapa. Nifukuzeni.
Baba huyu anakuja kuleta mchezo kwenye kanisa la Mungu. Unachukua namba za simu watu wote wanaanza kuchat. Hamjaona watumishi wa aina hiyo?
Hapo.
Unamwalika ukitoka simu zimezagaa, mara wanaongea usiku wa manane, unakuja tu kuambiwa tulikuwa tunaongea naye saa 7 usiku. My God. Sikiliza. Alikuwa mtu wa kunyamaza na kutunza siri. Aliponyamaza na kutunza siri, kilichofuata ni hiki. Tangazo limepita, wameingia kwenye chumba, wametulia, wametulia. Hakusema. Saa ya kupita mbele ya mfalme ikafika. Oh, ungemshangilia Jehova. Sasa ni saa ya kupita mbele ya mfalme. Oh my God. Mbele ya Yesu. Haujanielewa vizuri bado. Mbele ya Jehova Yahweh, Mungu wa Israel. Jehova Mauz, Jehova El Gibor Miluhama, Jehova Mekadishkem, Jehova Kadesh. Oh! Na hayo yote. Hey! Jehova Kedoshim, Jehova Hakadosh. Hey! Hey, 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 hey. Jehova Hakadosh na Jehova Kedoshim ina maana moja. Jehova Mungu mtakatifu. So wakaambiwa piga mstari. Wakaanza. Sitaji kabila la mtu. Sio walianza Wahanza be. Akapita Mhanza be hapo. Amepaka rangi hata hajui. Akapita. Akapita mwingine. Akapita mwingine. Akatokea binti wa Israel katikati ya wote. Subiri kwanza, wewe una haraka amina ya nini? Subiri. Unajua watu hawa wanawasumbua makanisani, wana speed sana. Tulieni. Akaja binti mmoja, ukimwangalia hata mapambo hamna. Ukimwangalia kama malaika, kama mtu safi, uzuri wa asili, unyenyekevu, upole, sura ni ya kondoo, sio ya mbuzi. Kutembea ni kwa kondoo, sio mbuzi. Ametulia, anaenda taratibu. Wale wengine wanacheka cheka tu mbele ya mfalme. Akasema yapelekeni haya mtu ya mamtu, pelekeni huko, pelekeni haya, pelekeni. Akasema akaanza kushtuka, kiti kaanza kuyumba. Ameona mtu anaitwa Esther Mwisraeli. Kanuni ya kwanza alikuwa bikira. Mambo ya wanaume hajui. Agano linatunzwa katika utakatifu. Haujanielewa, haujanielewa, haujanielewa. Agano linatunzwa katika utakatifu. Holy is the Lord. Mtakatifu ni Bwana Mungu wa Israel. Agano. Akasogea. Akawa ondoeni hao wengine, waanza be hawa, waanza be hawa na wengine. Pelekeni huko na Wasukuma, samahani kwa kusema Msukuma. Na hawa pelekeni huko. Toeni hawa takataka, toeni. Kuna mtu nimemwona hapo katika huyo huyo asogee. Akaambiwa sogea. Binti wa watu akaja pole pole, anaenda anavuta mguu wa pili, akafika akasimama, akainama. Mwenyewe anaheshima, hujamwambia ameshaheshimu. Wanawake wa siku hizi wanakuangalia kwenye uso hivi, nasema suluhisha muone. Akiamka asubuhi, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Israeli, Bwana wangu. Anaamka Sara anamwambia mume wake, Bwana wangu umeamkaje? Bwana Yesu asifiwe. Anabusu mpaka mkono. Hiyo ndio Israeli. Hata hao watu hawa hamjaelewa nasema nini. Heshima. Aliposogea tu akaangalia, akasimama, akaonyesha ishara ya heshima. Wale wengine walikuwa tu number 1, number 6. Wanaonyesha shape, hawajui heshima ni zaidi ya shape. Wakaanza heshima, heshima. Hata wana sura nzuri, heshima ni muhimu kwa watu hawa. Ni heshima kwa Mungu, heshima kwa wanadamu. Heshima ni kitu cha msingi. Akaonyesha heshima. Alipomaliza heshima yake, mfalme akasema, ama kwa kweli wengine wote waondolewe. Akatikisa kichwa, akachukua fimbo inakuwa imetundikwa mahali, akaing'oa, Tayari, tayari, tayari. Akasema kama Bwana Mungu aishivyo, ni wewe utakayeingia katika kasri ya mfalme. Wakatoa taarifa, Vashti, ondoka kwenye enzi, nenda zako. Akawekwa Esther. Sio siku nyingi katengenezwa kesi juu ya Waisraeli. Na Esther ana siri, mpaka hajawahi kusema hata anaolewa yeye ni Myahudi, hajawahi kuzungumza. Alipokuja kusikia kesi inayohusu Wayahudi, ndipo akaenda kwa mfalme. Mnajua wimbo wa Bahati Bukuku, kinyume na utaratibu. Akaenda kumwambia mfalme, shikamoo. Ni mume wake, lakini shikamoo bwana wangu. Hamjanielewa mpaka hapa, hamjanielewa. Akasema, samahani mfalme, nilishaingia kwenye nyumba yako, lakini mimi sio Mhaya, mimi ni Mwisraeli kiroho na kimwili kabisa ni Myahudi. Na hilo taifa unasikia wanataka kuliangamiza. Akaanza kulia, ni taifa langu. Wow! Mfalme moyo ukakasirika, unasemaje? Hilo taifa tumepanga kuliangamiza ndio kabila lako la kwako wewe. Wanasema mfalme alizunguka kwenye enzi, amekasirika, anaenda kushoto kulia, anawaza inakuwaje kabila la mke wangu malkia wa pekee aliyeingia hapa liangamizwe nikiishi mimi? Haiwezekani. Akashika mavazi akapiga chini, akainua, piga piga piga, haiwezekani. Watu wafanyikazi wanasikia kelele kwenye kambi, kwenye nyumba ya mfalme, kelele zinapigwa. Mfalme anakasirika, haiwezekani nikagusa mtakatifu kiasi hiki. No, haipo. Alipowakataza, alipopiga kelele, akamwambia nimekusikiliza, niambie. Akaeleza kila kitu. Basi mfalme akasema, andaeni karamu, nisimalize, mnajua kilichotokea. Akawa ndio uponyaji wa taifa zima. Mwanamke ukiachana na zinaa utaponya taifa lako. Kuna wana maombi lakini ni wazinifu. Acha kuomba, nenda kale makande huko. Usiliombee kanisa wewe unazini. Shetani atakuua, tutakuzika mapema. Achana na uzinzi kwanza. Wanaoliponya taifa ni watu ambao wameachana na mambo ya zinaa. Taifa zima likapona kupitia mwanamke aliyemjua Mungu na kujitunza. Kijana wa kiume, kumbuka Yusufu. Yusufu, unasema ndoto anakuambia na inatimia ilivyo. Yaani karama ya kupambanua haiwezi kukaa kwenye zinaa. Karama ya tafasiri ya ndoto haiwezi kukaa kwenye zinaa. Umenielewa vizuri? Hekima ya kutafasiri ndoto zote na elimu za rohoni haiwezi kukaa kwenye uchafu wa zinaa. Nimekuambia faida zake. Kwa hivyo sio kwa sababu ya ndoa tu, hapana, kiroho. Na hata kama ulikuwa mzinifu, ulikuwa kahaba, ukija hapa kaa kwa Yesu, utakaswa vizuri, alafu endelee na safari, utamwona Mungu kwa viwango. Usijifiche kanisani. Tumeelewana? Tumeelewana? Turudi kwa mtu anaitwa baada ya Esther. Kuna mabinti wanne kwenye Agano Jipya, kitabu cha Matendo ya Mitume. Mtu mmoja alikuwa ni mhubiri wa Injili, akawa na mabinti wangapi? Walikuwa mabikira. Anasema nao wakawa wanatabiri. Usafi wa jinsia unaweza kwenda katika maisha ya kiroho, na wakawa wanaweza kutoa unabii. Mungu anasema direct kupitia maisha yao, na wanasema walikuwa ni mabikira. Kwa nini Agano Jipya pia linatambua ubikira? Kuwa safi katika jinsia, usiambatane na zinaa, inakupa kutumika na Mungu kwa viwango vingine. Pastor, watu wasipopona hapa, sijui kama kutakuwa na shida nyingine pengine. Hiyo eneo lazima uliangalie. Na nataka nimalizie. Unasikia vizuri? Unasikia vizuri? Hao ni mabinti walikuwa wanatabiri. Hebu fikiria ni muda gani umepoteza kwenye zinaa kama ulishawahi kuwa huko au unaigiza. Fikiria.
Ndio maana katika taifa la Israeli ulipotaka kuolewa, katika mojawapo ya vitu waliangalia ni hilo jambo, utakatifu katika mwili wako. Anasema mheshimuni Mungu katika miili, tukuzeni Mungu katika miili yenu. Mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Achana mambo ya zinaa, acha tu. Wanafunzi mnanisikia? Wanafunzi mko hapa? Mnasoma form 4, form 1 mpaka form 4 mpaka form 6. Hakuna haja ya kuingia kwenye mahusiano ndani ya muda huo. Mnanisikia? Toka form 1 mpaka form 6. Achana na hayo mambo. Nenda chuo umalize. Maliza, tafuta kazi. Unanielewa? Jiendeleze, alafu fikiria baadaye. Nakwambia ukweli. Ndio njia waliotumia wenzako walioshinda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujifunza kwa mtu aliyeshindwa. Lazima ujifunze kwa mtu aliyeshinda. Unanielewa vizuri? Ukimkuta mtu anasema wokovu ni mbaya, toroka, kaa mbali. Ukimkuta anasema Yesu ni Bwana, kaa hapo, utajifunza kitu. Huwezi kujifunza kwa mtu aliyekataa njia ya haki. Kinyume chake umhubiri haokoki. Kama umeelewa, mshangilie Bwana. Kwa hivyo kutokea ibada iliyopita tumetoa mifano yote inayoonyesha kwamba watu walishinda uchafu huo. Na kwa hivyo mtu asikudanganye kwamba haiwezekani kushinda uzinzi, uasherati, ukahaba. Na tunakoelekea ni kubaya, kwa hivyo ndio wanaendelea kuvaa vibaya kuliko mwanzo. Mtu asikudanganye na hayo mambo. Tuna Mungu aliye hai. Tunaye Mungu aliye. Na wewe mwanamke, amua tu hutakuwa kishawishi kwa watu wanaume. Amua tu maisha yako yawe safi. Wajilaumu wenyewe, lakini usiwe kishawishi cha watu kupotea. Alafu kumbuke wewe ndio unabeba vizazi. Sisi watu bebi vizazi. Wanaobeba vizazi ni wanawake. Na hao ndio wanaleta vizazi duniani. Kwa hivyo wakiingiza uchafu kwenye maisha yao, vizazi vinatoka vichafu. Havina Mungu. Kuna watu mna watoto huwezi kumpeleka kanisani. Ni kichwa kigumu. Anakuambia siendi, hakuna mahali ninaenda. Na ni mtoto mdogo tu. Hii ni DNA. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wangu nimemtengenezea simu moja ya Samsung. Nilitoa kila kitu, haina line, haina nini, haina mfumo wa internet, haina chochote. Mdogo. Nimeweka nyimbo za kuabudu na nzuri, zile nzuri. Nimechagua nyimbo nyingi za video za kuabudu, nimejaza kwenye simu na inaichaji kabisa. Akiwa ametoka kucheza ametulia, nampa hii hapa. Anaangalia zile nyimbo na anapenda, anaziangalia mwanzo moja mpaka mwisho. Akishaweka hapo, baadaye utakuta yuko kule nje anaanza kuziimba. Ninapanda roho ya Mungu ndani yake. Siku moja akawa anaimba, siku moja mtu akapita hapo kwetu, akasema kijana ana akili kweli. Alikuwa anaimba wimbo mmoja, ana miaka 3 tu, wimbo mmoja mzuri kweli. Nikasema Yesu ndiye Bwana wa majeshi. Mfundishe mtoto wako hivyo. Bwana mama, kae na mabinti, mwambie tu ukweli, uhalisi. Na wewe binti, usubiri ufundishwe, jifundishe mwenyewe sasa. Umeshasikia. Kuna umuhimu katika kutunza maisha yako katika hilo. Kuna umuhimu. Dunia isikudanganye kwamba ni ujinga, ni upumbavu, ni kukosa kuwa na akili, wewe ni mshamba, ni wa kijijini, haujasoma. Kwani zinaa ndio kusoma? Sikiliza. Hata mimi nilipookoka, nikupe ushuhuda namaliza alafu niende katika somo la mwisho. Haitachukua muda hilo. Somo la pili linasema kuna uwezekano wa kumshinda shetani. Mbona hamjasema amen? Masomo ya semina hii. Mwambie mwenzako uwezekano wa kumshinda shetani. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako. Ukisikia shetani, sijasema mizimu ya kwenu. Yaani yeye mkuu wa hao anaitwa shetani. Kuna uwezekano wa kumshinda. Nilipokuwa nataka kabla sijaokoka, nilikuwa niko shuleni. Akaja mhubiri mmoja, namkumbuka jina lake, alikuwa anaitwa Alice Odhiambo. Alikuwa mama umri kama miaka 50 na kitu.
Somo alilohubiri siku hiyo kabla ya wokovu wangu, alifundisha namna ya kujitunza katika jinsia, mambo haya ya uasherati, dunia ikae pembeni na faida zake. We, sijawahi kusikia haya mahubiri. Ndio maana hata mimi nina mbegu ile. Alifundisha, akafundisha, akatoa mifano kama ninavyosema hiyo, akamaliza. Hey! Nikamsikiliza, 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 nikasema sasa kama ndio hivyo, nataka nijaribu huu wokovu, alafu natamani kuishi maisha ya kile alichokisema. Haujasema amen kwa sababu hujaelewa nimesema nini. Mimi sikuokoka kwa sababu ya muujiza. Niliokoka kwa sababu nilitamani kuishi maisha ambayo huyo mama alifundisha, kwamba ukiacha uzinzi, ukaacha uasherati, ukajitunza katika mwili, ukawa safi, akatoa mifano, utakuwa hivi hivi, na akawasema hao watu wote nao wataja, akaeleza mpaka hata mimi sijaeleza hapo. Alipomaliza nilisahau shida zangu zote, nikasema nataka hayo maisha umeyasema, hayo hayo nayataka hayo.
Amen.
Sio kuponywa magonjwa, no, nataka hicho kitu umekisema. Kikitokea nitakuwa nimepona.
Amen.
Alafu ni kijana wa kiume peke yangu kwenye familia, kwa hivyo ni mlango mkubwa katika familia hiyo. Nikasema sasa mimi nimenyosha maelezo. Alimaliza kuhubiri, kwa sababu nilikuwa na mapepo kipindi hicho, nikapigwa mieleka, lala chini pa, nikaanza kutubu kwa sauti. Mimi nilitubu kwa sauti, hata wewe unasema nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu, sijui achana na hivyo vitu. Nililia nikasema natubu dhambi, alafu natoa maneno yote, dhambi zote nilizitaja, nimelala chini. Na huko nimefumba macho, sielewi kama ninasema. Ila wakati namalizia ndio nikashtuka, hivi nimelala chini chali, alafu nimeshamaliza kutubu. Nikasikia wanaambia watu waende madhabahuni kuombewa waokoke. Mimi nilishaokoka zamani tayari. Nikaenda. Kufika hapo, nilichokisikia cha kwanza, nina amani sijawahi kuipata kwenye maisha yangu.
Amen.
Nikasikia furaha isiyo ya kawaida. Nikasema kitu gani kimefanyika? Nikasikia umeokoka. Hivi nimeshaokoka hivi? Umeshaokoka. Najaribu kusema nini? Nilivutwa kwa kutaka kuishi yale maisha aliyoyasema mtumishi wa Mungu aliye hai.
Amen.
Nilitaka kuona kweli inawezekana kuishi kama hao watu, na ukiishi kumbe kuna faida.
Ndiyo.
Na nikaanza safari, hata movie sijui ni nini.
Amina.
Nimeenda mpaka miaka 30, nikaja kuoa na miaka 35.
Amen.
Watakuambia umechelewa. Mimi sijachelewa.
Amina.
Yes.
Yesu ni Bwana.
Kwa sababu siwezi kujaza dunia peke yangu hata hivyo.
Ndiyo.
Nikipata mbili moja inatosha. Wengine waongeze huko. Twende mbinguni.
Amen.
Kesi au tuseme amen, nimekwambia. Unataka kujaza peke yako, utaweza? Achana na mambo ya ovyo. Enda kwa program.
Amina.
Baada ya hayo yote nikashika wokovu. Ukisikia mafundisho yangu, hata ile mbegu nilipandiwa siku naokoka bado iko ndani yangu.
Amen.
Mpaka mafundisho yanaendana na kile nilichosikia siku ninapookolewa.
Amen.
Unachomlisha mtoto mwanzoni ndicho kinakuza maisha yake.
Amina.
Nataka kusema hivi, tuambie zinaa bye bye. Fanya mkono hivi, zinaa bye bye kwa jina la Yesu. Mshangilie Jehova aliye hai. Over. Hakuna kusikia wanakwaya wamepelekwa kwenye gesti. Tuachane na hiyo vitu. Sawa? Wanakwaya wamepelekwa wapi? Gesti. Tuachane na hayo mambo. Mwambie mwenzako hizi hadithi tumeacha hizi. Hazitakiwi katika nyumba ya Mungu. Yes.
Mwalimu, nina swali.
Yes.
Kuna vijana wakati wakichumbia wamekuwa wakiwaambia wachumba wao kwamba kwanza wanaambizana wao kwamba utafungaje ndoa na mtu ambaye hujamjua,
Yes.
kwamba kwanza watangulie wajuane ndipo wafunge ndoa. Hii unawaambiaje vijana?
Nataka kusema moja kwa moja bila kumomonya maneno.
Na gia yao ni kwamba nisipofanya hivyo sikuowi.
Usipofanya hivyo sikuoi. Basi uniache uende.
Amen.
Niache?
Amina.
Ndoa sio mwili peke yake. Ndoa ina mambo mengi. Hata wale mnakimbia kwenye ndoa mnadhani ni mambo ya mwilini. Utakoma. Utaelewa ndoa sio hayo tu. Kuna wakati hayo hayahusiki. Unatakiwa uwaze uchumi, uwaze maisha, utapeleka mtoto shule, tena shule nzuri, ununue shamba, ujenge. Acha kuniangalia kama uelewi nasema nini. Yaani umekalia ujinga utafikiri kwenda shule. Ndio mwisho tunakuta mtoto t-shirt imekatika, torch mbele, torch nyuma. Hauna cha kufanya kwenye maisha yako. Kwa mjinga. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo havipo, kwa sababu katika Biblia Mungu aliumba mwili, aliumba ndoa, aliumba na mapenzi. Vyote viliumbwa na Mungu.
Amina.
Kwa hivyo hafundishwi mtu na hakuna kujaribishwa. Ukishaingia kwenye ndoa, kwa sababu imekubalika na Mungu, inajijibu yenyewe. Haihitaji kufundishwa kabla ya muda. Ukisikia mtu anakuambia hivyo, mwambie kuanzia leo wewe hutanioa. Nimemalizana na wewe. Nenda tafuta mtu mwingine. Na usipokubali nipeleke kwa pastor utubu, niache. Najua watu wa duniani hawatanisikiliza, ila wa mbinguni nisikilizeni. Sawa. Watu kwenye mitaa ya uhayani bakini hapo. Watu wajinga kweli, eti mpaka nilale na wewe, mpaka nifanye hivi, mpaka tukutane mahali fulani, mpaka nikuguse kwanza. Kaguse majengo huko, acha kuniletea ujinga katika nyumba ya Mungu.
Na mara nyingi akimgusa akiona na kasoro ndo anamwacha.
Ndio anamwacha. Ni elimu ya Lucifer. Unajua shetani wanasema katika bustani alikuwa mnyama mwerevu kuliko wote. Yangu inasema mwepesi na mwerevu. Anaweza kusoma tofauti kati ya Adamu na Hawa. Nikienda kwa Adamu nimegonga mwamba, nikienda kwa Hawa nimepita. Anasoma, anajua kijana huyu ana hatima nzuri, ni mwinjilisti mzuri, hujasikia. Anaelewa kabisa wewe unaenda wapi. Anaona huduma, ameshaona mpaka mikutano ya mataifa ameiona kwenye ulimwengu wa roho, maana yeye ni roho. Anaona huyu binti akisimama, wahaya wote watakuja kwa Mungu, mizimu itaacha kufanya kazi katika nchi. Kwa hivyo anazunguka, anakuletea mwanaume, anakuambia mpaka ufanye hivi. Ukishafanya mapepo yanaingia kwa wahaya. Haujanielewa? Sikiliza vizuri. Aliambiwaje Daudi? Wewe kwa kufanya jambo hili umeruhusu maadui kuingia Israeli. Maana unapofanya ile dhambi, mapepo wote waliokuwa wamezuiliwa wanaingia katika jamii. Nakwambia ukweli. Anayekuambia jaribisha, mwambie nenda. Najua hamkubali kwa sababu pengine sio wa mbinguni. Nasema ukweli. Yaani wasiokubali ni wa upande ule. Mjifunze, uwe na akili. Vitu vingine sio vya kuombewa. Uwe na akili timamu. Sasa kama utanioa utakaa na mimi miaka 60. Hiyo siku moja unataka ya nini? Pumbavu. Watu ni wajinga kweli. Dunia hii imejaa wajinga tu. Yaani utakaa na mtu miaka yote, alafu siku moja unataka uharibu. Siku moja tu ndio uharibu kila kitu. Si utakaa na mimi? Unasema I love you mpaka umalize. Wewe hakuna shida. Tulia, nenda. Usianzie hapa. Kama ni hapa, funga mlango. Ondoka mbele yangu, sikujui. Na sisi tumepitia mitihani.
Ndio.
Nilikuwa nahubiri wakati sijaoa, nazunguka Tanzania. Kibinti kimoja kikanikazania hapa Tanzania. Nikwambie uelewe. Eti kinikazania upako kama huu unakazania, utaweza kutunza upako wewe? Eti nakazania, unakazania nini? Pumbavu. Kakazania, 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 nakupenda, nakupenda. Sasa huyu mtu ametoka nchi gani? Mpaka niko ni Tanzania huyo au ni Mrundi? Sielewi. Nimekuona kwenye ibada, siwezi kutulia. Huwezi kutulia kwa nini?
Mimi ni Mungu? Pumbavu. Akaenda akaenda akaenda. Nimekupa mfano ili uelewe. Watu wengine fukuza kwenye maisha yako. Shetani ni roho, anafanya kama unavyoona mkono wangu, ulimi unacheza alafu macho yanakodoa katika ulimwengu wa roho. Anaona mpaka hatima yako mwisho wake ni nini. Ndio maana anawasoma wachungaji, analeta wanawake wa watege. Anasoma hatima ya kanisa. Kwa hiyo huwa anaona mwisho, anaona haribie hapa. Akiona umepita anatega tena. Anazunguka zunguka kama simba angurumaye. Si mnaelewa maandiko? Simba angurumaye akitafuta. Zura zura tu. Akaendelea akaendelea. Nikamuuliza swali, wewe unajua unachokifanya? Mbona nikasema unajua nimetoka wapi wewe? Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Hasikii na hilo. Okay. Akaendelea. Nikamwambia kitu kimoja, nikatega mtego, nikasema sasa nitajua cha kufanya. Akaendelea, alafu nikamwambia ulikuwa unasemaje? Unioe. Wewe ndio unaambia watu wakuoe, wewe. Yaani wewe ndio unaniambia wanaume wakuoe. Kumbe siku hizi mnawaambia wawaoe. Wakianza kutesa huna pa kwenda. Pumbavu. Nikamwambia usikilize. Hilo jambo halipo. Unaona ninafanya kazi kubwa sana kwa taifa la Tanzania. Moto kama huu na uzimaje mara moja? Haiwezekani. Akajaribu kuleta mchezo akasema, yaani kama unielewi sisi nitaenda kufa. Mungu akaniambia, alipotamka tu Mungu akaniambia ana roho ya ngono na joka. Mwelewe mnaogandia wanaume kama sanamu. Ni spirit, ni roho. Wewe kichaa huwezi kusema nitakufa kwa sababu ya mapenzi. Una shida ya kipepo. Na akaniambia ajenda yake imepangwa muda mrefu, sio leo. Sema okay sawa. Kwa hivyo kama ana hivi na hivi, akaniambia cha kumwambia. Mwambie hivi, aseme kaburi gani atazikwa. Hamjanielewa. Anataka mlio jeneza lini, ili akisikia atakuachia hata kufuatilia tena. Kweli nikamwambia sema unazikwa lini, wapi, tununue jeneza la pesa ngapi? Mbona msemi amen? Hamjaelewa. Aliposikia tu akasema haya, hakurudi tena, hakunipigia simu mpaka leo. Nilishaoa, hata sijui alienda wapi. Yesu anahubiriwa mpaka sasa. Sina maana alienda kufa, ila ilibidi Mungu anitumie hiyo mbinu aotoke, maana ilikuwa ni roho inatenda kazi. Umetakaswa, lakini mpaka uwe na msimamo. Nimerudisha jibu. Mwambie binti, kama kijana anakuambia mpeleke guest sijui wapi, mwambie stop. Tafuta mwingine ubarikiwe na uende mbinguni. Usimwambie aende jehanamu na uende mbinguni. Mimi hapana. Namjua Mungu aliye hai. Na ndio maana nisikiliza, wanawake wengi wanalia sasa hivi. Au watu waliofanya hivyo hawawezi kudumu na wewe. Anakuacha au ana watu wengine anacheza nao mchezo. Kwa sababu wewe ulichokifanya uliruhusu shetani aingie. Watu wa aina hii hawana upendo. Alafu sasa sisi tuliookoka hatutangulizi mambo ya mwilini. Unaangalia familia itakayokuwa inajaa Mungu, inatembea na Mungu. Unaangalia mambo ya mbinguni na uwezo, kila unaangalia vitu vya msingi sana, hili linakuwa ni dogo. Hao ndio watu waliookoka. Yes. Watu ambao wanazingatia mwilini ni watu ambao sio wokovu. Yes. Pastor, nimejibu sawa? Nimejibu sawa?
Sawa.
Yes. Hata usingesema sawa, mimi najua nimejibu sawa. Watu wanyoroshwe hawa. Huwezi kufanya vitu vya namna hii kwenye ufalme. Na ndio maana tuna ndoa zini shida. Watu wanalia tu, usiku na mchana wanalia tu. Ukimuuliza mlianzaje? Kabla ya kwenda madhabahuni tulipita wapi?
Nina ushuhuda kidogo hapo.
Yes, yes.
Kuna mmoja akaniambia mume wake kila siku tukano lake anamwambia wewe ni mwanamke malaya.
Yes.
Sasa nilipouliza walianzaje, ikaonekana walianza huko kabla ya kufunga Kwa hiyo mume alishaona huyu ni malaya tu.
ndoa. Huyu ni malaya. Na kwa lugha rahisi, nisikilize.
Mungu akamwambia Ezekieli, waambie Israeli, mnafanyaje mambo ya mwanamke kahaba, mwanamke mzinifu? Mmekuwa dhaifu kiwango hiki. Kwa hivyo ukiwa mtu unayeruhusu mwili wako kuchezewa, ni mtu dhaifu sana kuliko watu wote duniani. Tumemaliza kesi. Yaani wewe ni dhaifu hata sijui niseme nini. Dhaifu mno. Kwa hivyo jiulize kama wewe uko imara au ni dhaifu. Jiulize mwenyewe. Usiniulize, usimuulize mtu samahani. Jiulize mwenyewe, mimi ni imara au ni dhaifu? Uzinzi ni udhaifu, kahaba ni udhaifu. Yaani ni zaidi ya dhambi, ni udhaifu mno kujiachia kwenye mambo ya namna ile. Mtu kama mimi tu kabisa nimchumbie binti alafu nianguke ili nije kuhubiri tena. Sasa unafanyaje hivyo? Eti uanguke uanze kutubu polepole alafu uunge train kwenda mbinguni tena. Unaanzaje hiyo? Hapana. Watu wote mnafanya namna ile, ni kosa kiroho. Na badala yake kwenye ulimwengu wa roho huwa mmeshaingiza ufalme wa nini? Wa giza kwenye maisha yenu. Maana dhambi ni milango ya giza, ni milango ya mapepo. Na kuna mapepo yanashughulika na mtu tu anapoingia kwenye dhambi ya namna ile. Mungu awabariki. Amen. Uwezekano wa kumshinda shetani. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Mtu asome haraka, hapo ndio tutamalizia ibada ya leo. Alafu itakuwa vizuri. Tutakuwa na muda mzuri wa kuomba hapo mbele kabla ya kumaliza.
Kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14.
2:14 anasema hivi:
Yes.
Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Yes.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu.
Yes.
Na neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Yes.
Nanyi mmemshinda yule mwovu.
Mungu awabariki. Mshangilieni Bwana kwa sababu ya andiko hili. Na unaelewa kilichoandikwa ni kweli. Neno la Mungu ni kweli, halisemi uongo. Tunamalizia hapo semina ya leo. Anasema hivi, nawaandikieni ninyi vijana. Kiingereza kinasema, I write unto you young men, vijana, because you are strong, mnazo nguvu. Kwa hivyo mbinu ya kwanza ya kumshinda adui katika ujana, jaa nguvu za Mungu aliye hai. Mbona hamjasema amen? Jaa nguvu za Mungu aliye hai. Ninyi mna nguvu na sio nguvu za mwili. Ningekupa ushuhuda lakini sijui kama muda ataniruhusu. Mimi nimeanza huduma kwenye maombi. Nilikuwa nashinda kanisani. Nikimaliza kazi, ukiniona napita barabarani tu, ukimulika mbele utaona kanisa. Magoti. Nikimaliza kazi nyumbani, kanisani. Nikitoka kanisani, nilikuwa nafanya kazi zote za nyumbani. Ukisikia kazi zote, najua kuchunga, najua kuosha vyombo, najua kufua, najua kufagia nyumba ya kuku, kuhesabu mayai, kufanya chochote kile, kumwaga mashi, yani chochote kinahusu kazi za nyumbani. Nikishamaliza kazi, ikifika saa 9 huyo kanisani, nachukua masaa 2 au 3 mbele za Bwana. Nikitoka usiku, nikimaliza kula chakula cha jioni, nasoma Biblia masaa mangapi? 2. Nimekaa mezani, nimewasha taa usiku. Nasoma, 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 nafunga, naomba, nalala. Ratiba ya kusoma neno ilikuwa masaa 2 kila siku, na kuomba angalau nimepunguza ni masaa 2. Kushinda kwenye uwepo wa Mungu, utajaa nguvu za ajabu. Adui akikuvizia anashindwa aanzie wapi? Aanzie wapi? Mtu anawaka moto. Adui anasoma ramani, anasema sitaweza, anageuza. Na katika kufanya hivyo nilikuja kugundua Mungu ananipa neema ambayo hata katika familia zetu haikuwepo. Narudia kusema, ukitaka kushinda siku za ujana, Na nimesema uwezekano wa kumshinda nani? Adui. Mbinu hiyo nimekupa. Panga ratiba ya maombi kijana, maombi binafsi. Acha maombi ya kutangazwa na kanisani. Sisemi haya ya ibada. Wewe kama wewe uombe. Hawajanielewa pastor, hawajanielewa, hawajanielewa. Acha vipindi vya Ijumaa vya maombi, Jumatano, sijui Jumapili asubuhi. Hivyo ni vya kanisa na watumishi wote wa Mungu. Tunazungumza wewe na Mungu mnakutana saa ngapi? Hamjanielewa vizuri. Wewe na Mungu huwa mnaongea saa ngapi? Umekalia maisha ya mwilini. Ukimaliza kufanya kazi unakwenda kusuku asubuhi mpaka jioni. Ukimaliza sio kufanya kazi, naenda kumtembelea Mariamu. Ukimaliza kufanya kazi, sinaenda naenda kuwatch mpira. Sasa hivi sijui naona wamepigwa watu wameenda kulala nyumbani wa Kenya na Tanzania. Hii umeenda kushinda kwenye mpira. Goal napigwa huko tu kwenye vitu vyako. Una muda na Mungu wewe? Unaona walivyoniangalia, wamekasirika kweli. Unaona walivyoniangalia, unaona? Yaani wamekunja sura. Yaani na mpira ni dhambi, na mpira ni dhambi, utajua. Yaani coach Manchester ni shida, coach Arsenal. Wewe unajua Arsenal ni nini? Unajua maana ya Arsenal? Nal. Unajua maana ya Manchester Red Devils? Unajua maana yake? Sawa, wewe unajua ni mashetani mekundu. Unajua walianza wapi kuita mashetani mekundu? Samahani, naomba nikueleze haraka haraka. Nilipanga ratiba ya kusoma Biblia ya kila siku na kusoma na kuomba kila siku. Alafu kufunga kama kijana aliyetimamu. Niliweka angalau wiki, nimepungua sana kufunga na kuomba. Ni siku ngapi? Ndani ya wiki moja ni siku ngapi? Jamani, 10 tena. Hizi ni siku ngapi? Yaani hapo nimelemewa. Ndani ya wiki nimefunga siku 2. Hata hapa tangu nimeanza semina, mtumishi wa Mungu ni shahidi. Nakula jioni tu tangu nimeanza na mpaka kesho. Ratiba hiyo imekaa mpaka nimekuwa na mfumo. Yaani nasikia vizuri kuwa hivyo. Sasa sikiliza. Mpaka upange ratiba ya maombi. Kwenye maombi utapokea nguvu za Mungu aliye hai.
Amen.
Kwenye maombi utapokea nguvu za Mungu aliye hai. Vijana, panga ratiba kuanzia leo. Andika kila siku una muda wa kuomba, una muda wa kusoma Biblia. Sasa kabla ya kuendelea mbali, nataka niulize, vijana wangapi mna simu? Vijana wangapi mna simu? Kama una simu na kijana, inua mkono. Una simu. Msijifanye hamuelewi. Simu mnaijua. Kama una simu inua mkono. Ya kwako. Hata kama uliazima au ulipewa zawadi, yote ile ni simu. Tulisema kuhusu zawadi. Sasa nisikilize. Kuna watu mna simu lakini hamna Biblia. Hamjanielewa mpaka hapo. Kuna watu mna simu na mmeokoka na hamna Biblia.
Wapo wengi.
Sawa, mimi ni mhubiri wa Injili lakini ni mzazi. Nataka nikwambie kitu ambacho hukijui. Ni ajabu sana kusema umeokoka, Yesu ndiye Bwana. Ni ajabu sana. Unamiliki simu lakini hauna Biblia. Nilimwambia kijana mmoja kanisa moja hapa Tanzania, wewe una simu, Biblia yako iko wapi? Ananiambia mimi sina. Nikamwambia wewe unasoma ya nani? Ananiambia sijanunua. Alinitii. Nikamwambia hiyo simu nenda uuze. Ukitoka ibada nenda uuze hiyo simu. Kama pesa hazitatosha nenda uongeze pesa ununue Biblia. Na kama hutapata ya kuongeza nitafute, nitakuongezea, nunua Biblia kwanza. Tupa hii simu huko. Wameinama pastor, wanasema hey, ili niache kuongea na watu ninunue Biblia. Basi.
Hujaokoka. Kitu cha kwanza kwa mtu aliyeokoka ni kuwa na Biblia yake mwenyewe. Wachungaji, mnasemaje?
Ni kweli. Hiyo ndio kweli. Asiyeokoka
Hapa nilipo nina Biblia nyingi. Hii Amplified, King James, yani na nahakikisha nasoma zote nijue walivyo tafasiri na kutofautisha. Usiku sijalala nikisoma Biblia. Mimi nimelala usingizi nasubiri Mungu aniambie, ulishasoma, tafuta hapa ufundishe. Yaani hakuna haja ya kuanza kukesha nasoma Biblia. Nimeisoma, kwa hivyo nikutulia tu na kusubiri kwenda ibada, alafu Roho Mtakatifu anakuambia anzia hapa, fikia hapa. Tenga muda wa kusoma neno la Mungu kila siku ya maisha yako. Nazungumzia namna ya kuwa na nguvu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Vijana, binti ukimaliza kazi nyumbani, baada ya kwenda kwa kina Mariamu mnachekacheka tu, hamna mnachokifanya. Njoo kanisani, omba ufunguo, ingia hapo ndani. Weka mkeka pale, piga magoti. Muite Mungu aliyezifanya mbingu nazo nchi. Wale mnakwenda kwenye mpira na ibada hamwezi kuja. Acheni kwenda kwenye mpira mje mkaombe. Mtaona ushindi hamjawahi kuona. Mtaona ushindi hamjawahi kuona kwenye maisha yenu. Tengeni muda na Mungu. Unaona nahubiri hapo, unaweza kusema sijui nimepewa neema nyingi. Pamoja na neema kupewa, nilikuwa na bidii kukaa mbele za uso wa Mungu, nikaitwa mjinga wa dunia. Siku moja mama akaniambia, alikuwa hajaokoka, yaani wewe unashinda tu humo ndani kama mwanamke mjamzito. Kumbe nimekaa ndani nasoma Biblia na kuomba. Akaniambia mama yangu mzazi, unakaa kama mwanamke mjamzito, si utembee tembee huko. Wewe kijana wa peke yake kwenye familia, wengine wasichana hata watu hawakujui, tembea tembea tembea. Nikamwangalia huyu mama anasema nini? Niliambiwa kabisa, kama mwanamke mjamzito huko ndani. Kumbe humo nasoma Biblia, naomba, na ndiko Mungu akaanza kunipa neema ya kuandika vitabu. Nikaanza uandishi wa vitabu kwa kusoma Biblia na kuomba. Mimi nilikuwa sijui kuandika vitabu. Sasa watu wanakataa mambo muhimu, wanafuata mambo yasiyo. Tenga muda kwa ajili ya Bwana kwenye maisha yako. Unasema niko kazini, maliza kazi, ukishakula chakula cha jioni njoo kanisani. Chukua masaa mawili rudi nyumbani. Unajua wangeelewa ninachokisema kuanzia wiki inayoanza utakuta watu wanapishana mlangoni, vijana wanapishana wapi? Wanapishana mlangoni, mara kila mtu na ratiba yake. Huyu anakuja saa 7, mwingine anakuja saa 8, na kanisa linaendelea, mtu anakuja saa 10, mwingine asubuhi. Yaani utakuta yaani wachungaji, kanisa likiwa hivyo hamtashindwa na hii kazi. Mwingine amekuja asubuhi anauza vitunguu, awai kwanza kwenye maombi aende kwenye vitunguu vyake. Huyu naye anakwenda shule, anakuja jioni saa 10. Huyu naye anasema mimi nimefanya kazi mpaka usiku, naenda kesha masaa 2. Yaani kanisa hilo litafanikiwa hujawahi kuona. Lakini mara naenda kwa Mariam, mara sijui naenda kwa Francis, mara sijui naenda sijui wapi, mara naenda kukesha kwenye muziki, mara kwenye mpira, mara sijui wanacheza usiku wa manane. Hii vitu gani hivi? Weka ratiba kuanzia leo. Mimi nakufundisha namna ya kushinda ujana. Sawa? Ratiba ya kufunga na kuomba lazima iwepo. Ratiba ya kusoma Biblia, ratiba ya kuomba. Kufunga na kuomba ni tofauti na kuomba. Kuna maombi ambayo hufungi na kuna maombi ya kufunga. Vyote viwepo. Alafu usome Biblia tena yote, usome andiko moja. Oh Bwana mchungaji wangu, achana na hiyo kwanza. Maliza Biblia yote. Mbona mjasema amen? Hamjanielewa nimesema. Soma Biblia yote, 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 yote. Mungu aliniambia 2004 mwishoni nimemaliza form 4. Nilipotua tu nyumbani nikaenda kanisa la kiroho. Akaniambia soma Biblia yote. Na nilikuwa nasoma Biblia hapo nimekaa mezani, utukufu unazunguka meza. Ananiambia haya, chukua kalamu. Nikaanza kuandika vitabu tangu kipindi hicho. Lakini watu tulionao sasa hivi hawana muda.
Mungu atusaidie sana. Alafu nikwambie, haya ninayokuambia hakuna mtu atakusaidia, ni maamuzi yako binafsi. Kama unataka kufuata hii njia nasema ifuate. Kama unaona sio shida, endelea na maisha yako. Apandacho mtu, yes, tavuna mwenyewe tu. Unafikiri ukija kuolewa utaomba? Wauliza kwenye ndoa. Unafikiri ukija kuoa utaomba unavyoomba hivi? Lazima uweke msingi mapema. Ukishaweka, Mungu atakusaidia kubalance mbele ya safari. Utakuwa shujaa. Fika mahali uelewe. Hata wale kwenye ndoa na ni vijana, haujafika 45, haujafika 40, bado kuna safari ya kutenga muda wa kuomba. Mungu apewe muda wake kusoma Biblia na kuomba. Hiyo ni lazima ili uwe imara katika maisha yako. Kwa hivyo amesema hapa, ninyi mna nguvu na neno la Mungu limejaa ndani yenu. Ai. Wangapi mtauza simu muende kununua Biblia? Na huo tu mkweli. Wangapi mtauza simu? Maana hata hivyo nawaona wengi hawana Biblia. Vijana ambao hamna Biblia simameni juu. Sio dhambi, mimi sio kamanda, ni mtumishi wa Mungu. Huna Biblia simama. Naomba tusimame tu ambao yani hauna Biblia yako. Wewe hauna Biblia yako. Anasemaje? Tuache ya simu, tunasema hard copy. Aya, sawa, tuache. Wewe kaa, yako idondoka. Wengine simameni ambao hamna Biblia kabisa na ni vijana. Si msimame, hamna Biblia na ninyi ni vijana. Tuko kwenye zoezi. Simameni ambao hamna Biblia. Tuko rohoni lakini. Wewe una Biblia? Iko wapi? Na ninyi? Na ninyi wewe unayo? Iko wapi? Wewe unayo? Iko wapi? Iko kwenye kamfuko na huko tunasoma. Hamjasimama eti? Aya, kaeni chini. Nimewaona, nimewaona. Nataka tu niwaone kwanza. Alafu niseme jambo. Pastor, ni aibu sana mtu kwenda vitani bila silaha. Biblia inasema na neno upanga wa Roho ambalo neno la sasa. Kama hamna upanga mnaendaje vitani? Na wale mna Biblia lakini huwa hamsomi, simameni juu. Na hiyo pia ipo. Wale mna Biblia ila hamsomi, haujawahi kusoma Mwanzo mpaka Ufunuo, ila Biblia unayo. Hata vitabu vitano bado. Unatakiwa usome yote. Kwa vijana soma Biblia umalize yote. Wale mna Biblia na huwa hamsomi, msimame. Au wamekataa, hata niache, hata niache. Wamekataa. Wanasema huyu mtumishi, wewe hausomi ila unayo. Mungu akusaidie. Na unajua kusoma. Kwa nini hausomi? Unaona? Serious, watu wako wa kweli kabisa. Yaani wana Biblia ila kusoma. Hebu nikwambie kitu. Mungu si Mungu, amesemaje? Na waandikieni vijana maana mna nguvu. Hizo nguvu ni za kiroho. Alafu namba 2, neno la Mungu. Ukiwa na nguvu na hauna neno, marufuku kumshinda adui. Hakusema amen, hakusema amen. Yaani 1 + 1 ni nini? 2. Kama hauna nguvu za Mungu, moja. Yaani uko mwilini, flesh. Yaani uko tu hapa, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, Yesu ni wangu. Yaani uko mwilini tu, uko tu hapa mwilini, physical. Rohoni hakuna kitu. Umepigwa. Namba 2, hauna neno. Adui atakusumbua sana kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Kwa hivyo katika ibada ya leo utamwambia Mungu. Na haya maombi ya nguvu za Mungu anza leo. Najua unaweza kujiita wa rohoni. Sinishanena kwa lugha hata mara moja, mimi niko sawa. Anza maombi ya kujaa nguvu za Mungu. Ujae nguvu za Mungu.
Kuna mwanamke mmoja anaitwa Kathy Coleman. Alijaa nguvu za mwanamke, sisemi mwanaume. Tuache wanaume kwanza. Tuanzie upande. Alikuwa na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Mpaka akaogopa kutembea. Unanielewa? Anawaza nikienda Muleba hapa itakuwaje? Mama alikuwa akitoka kwake nyumbani, alipokanyaga nyayo zake, watu wakikanyaga wanajaa nguvu za Mungu. Akienda kituo cha ndege agongewe passport, wale kwenye passport wote wanajaa nguvu za Mungu. Akienda kwenye mgahawa, wapishi kwenye masufuria kule, nguvu za Mungu. Sasa ikabidi ajizuie kutembea. Wewe una nguvu kiasi gani? Tumemaliza hapo. Wewe una kiasi gani? Unaweza kupima kidogo eh? Unaweza kupima. Wewe una kiasi gani? Mheshimiwa, wewe una kiasi gani? Unaelewa? Kenneth Copeland na wale wengine akasoma Biblia mtu mmoja, amesoma Biblia mwanzo mwisho mwanzo mwisho. Alipoendelea kusoma nguvu zinajaa, nguvu zinajaa, nguvu zinajaa. Akafika mahali yani hawezi kukaa na watu, ni shida tu. Nguvu zinashuka kila mahali anapopita, kila anapokaa. Akikaa hapo kaja kukaa utasikia tu lugha zimeanza. Ukikaa tu alipokaa utapata nguvu za Mungu hapo. Wewe unaweza kukaa mahali ukaacha nguvu za Mungu. Eti simama alafu na mtu akae apate nguvu za Mungu hapo. Aye. Sasa tunaanza safari ya nguvu za Mungu, tunaianza tena. Tunaelekea huko. Power. Nguvu za Mungu. Watu wanafunguliwa, wanakombolewa. Ikafika mahali ikabidi awe na stage safari. Na hawezi kuendesha gari sasa. Kwa sababu akiendesha gari ukapita na gari lako likagusa la kwake, gari inawaka nguvu na wewe unajazwa nguvu upande wa pili. Inabidi sasa awe makini kila mahali. Mpaka inabidi ujifiche sasa, unakaa tu ndani. Ukitokea tu kwenye mkutano ni vurugu mwanzo mwisho, kwa sababu nguvu zimejaa na hawekei mtu mkono. Akishafika tu akitembea barabarani moto, kwenye uwanja moto, akishika maiki shida. Kwa hivyo ikabidi ajilinde hivyo, na alifanya kazi kwa muda mfupi sana. Bwana akamwambia kazi yako imeisha, twende. Akaenda nyumbani. Yes. Unajua ukitembea na Mungu hautajali habari ya mauti. Kwenda kwako atakwambia mwenyewe. Soma neno la Mungu mwanzo mpaka Ufunuo. Soma kabisa, soma, soma uelewe, ujue, alafu ushike neno hilo. Alafu usisome tu. Muombe Mungu akusaidie kuliishi hilo neno unalolisoma. Niliishi neno la Mungu. Anasema Daudi, naipenda sheria yako. Naipenda sheria yako. Na aliishi maandiko yalivyosema. Ndio Mungu akasema nimempata mtu mwenye moyo kama wa kwangu. Kwa hivyo baada ya kusoma neno sana na unakaa kwa Mungu, nguvu nazo, kitachofuata mwisho utamshinda yule mwovu. Shetani atakufuata mwaka wa kwanza anashindwa, anafuata mwaka wa pili, unaolewa anakufuatilia anashindwa, unazaa anakushindwa, mpaka unazeeka. Anaenda kuambia vikao vya kuzimu, huyo mtu alishindikana, mwacheni aende mbinguni. Kwa kusoma neno la Mungu. Vijana, amueni kuishi na Mungu kwa namna hiyo. Siku moja nilikwenda Nairobi kuhubiri. Waliandaa semina ya wachungaji na makanisa, nikaenda kuhubiri mwaka 2018 nadhani. Nilikuwa Tanzania kipindi hicho, lakini nikaenda kuhubiri Nairobi. Kuna pastor mmoja anaitwa Solomon ambaye nilikuwa nasema alikuwa kanisa moja la International Pentecostal Holiness Church Nairobi. Nilikuwa nikimaliza kazi nikiwa Nairobi kipindi hicho nilikuwa nasoma masomo ya kompyuta. Natoka nyumbani naenda kwake, nachukua funguo. Akiniuliza unaenda wapi? Namwambia naenda kuongea na Mungu wangu. Nakaa kanisani naomba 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 naondoka naomba naomba. Baadaye sasa nimetoka nikaja kwetu, ndio nikaja Tanzania. Na nazungumzia ilivyokuwa nikaja Tanzania hii. Wakati nimeenda kuhubiri, wachungaji walishangaa sana. Kijana mdogo anafanya mambo makubwa, anavyohubiri.
Kuna watu Mungu aliwagusa, wengine waliambiwa na madaktari usipige magoti, usifanye hiki, wamewekewa vyuma ndani humu, wanaambiwa mambo mengi sana. Mungu akafanya mambo ya ajabu sana. Sasa wakati wachungaji wote wamesimama madhabahuni wa kuaga kule, tunazungumza kule Kenya, tunaleta wachungaji hapa, wanasema kuhusu semina, yani wanasema kila mtu anasema. Mchungaji mmoja ambaye alikuwa nami kipindi hicho niko Nairobi, sijaja huku, akasimama, wamemaliza kuongea wengi, akasimama akasema, mkiona vyaelea sio vimeundwa. Akawaambia, mnaona hii kazi imefanyika hapa, msifikiri ni ya kawaida, msifikiri ilianza tu hivi. Yule kijana namjua, alikuwa anakuja kwangu kila siku, haipiti siku, anachukua funguo. Nikimuuliza unaenda wapi, anasema naenda kuongea na Mungu wangu. Kwa hivyo mkiona leo kuna hiki kinafanyika, mjue watu walikuwa wanaongea na Mungu muda mrefu. Mabinti na wanawake, mnachukua muda mrefu kwenye masengenyo, fitina na maneno. Na kuna wengine hapo usipomsema mtu hautalala. Kuna wengine hapa vijana wa kiume, usipoangalia movie 3 4 unasikia vibaya. Mmenielewa nimesema nini? Kuna watu hapo ukiongea na mtu na hakuna mnachokiongea, unaweza kuongea na mtu nusu saa, saa nzima, lakini ukisikiliza mnachokifanya hakuna umuhimu wake. Umeshawahi kutenga muda kwa ajili ya Bwana? Kuna kijana mmoja amesema hapana. Mungu akubariki. Na kuanzia leo uanze. Yes. Alafu wanawake niwaambie, ninyi ndio taifa. Muombe sana. Watoto wetu wameharibika kwa sababu akina mama hawaombi. Na mkitaka kutusaidia mtuombee na vizazi vyenu. Hata Yesu aliwaambia, mnakumbuka. Alisemaje? Jilieni. Sasa ukuta mwanamke sio mwana maombi, mwache. Hata nyinyi mnaooa, acheni kuoa shepu. Hata kama amesimama kama one, ila ni mwana maombi, chukua. Hamkunielewa. Yaani hata kama haeleweki, hata kama hii sura ni kama anaenda anarudi, hakuna shida. Ila anaweza kuomba na kukaa na Mungu, ushindi umekwisha kupatikana. Mtumishi mmoja anasema, nilipotaka kuoa nilivutiwa sana na mke wangu ambaye sasa ni mke wake, kwa namna alivyokuwa na njaa ya kumtafuta Bwana na kuomba na kutafuta. Hiyo tu peke yake. Anasema hata sasa, ana kanisa kubwa sana hapa duniani, hata sasa hakuna kitu amenisaidia zaidi ya hicho, kuliombea kusudi la Mungu katika maisha yangu. Mwanaume atakuwa na maono, usipoomba hayawezi kwenda popote. Ya hayawezi kwenda mpaka umuombe. Hata mimi nimwambie mke wangu, haukuolewa kwa sababu ya kuzaa watoto 10 au 15. Moja ya sababu uko hapa, maombi. Niombee. Na kila siku nikitoka ibada tunaongea naye. Hata mchana nimetoka ibada nikamwambia, nilikuwa na wewe wakati naongea naye. Nitapiga simu nimsalimie. Yes. Anasema anasikia inavyoenda na huko anaomba. Ndio huduma, ndio maisha ya duniani. Sasa watu hawaombi, kula tu, kunywa. Unakula asubuhi, unakula saa 4, unakula saa 7, unakula saa 10, unakula saa 12, unakula saa 4 usiku, unakula saa 6 usiku. Wewe umekuwa ng'ombe. Umekuwa ng'ombe. Ng'ombe ndio, yaani mnajua ng'ombe, ukiweka chakula hapo, mradi kimesogea kwenye tumbo, akishaga tu akishamaliza kucheua, akirudisha tumbo liko tupu, anakula tena. Kwa hivyo ng'ombe wale maziwa exotic, wale wa kisasa, anakula 24 hours bila kupunguza nyasi. Na uone akisema nimeshiba. Umekuwa ng'ombe. Fika mahali utenge muda kwa ajili ya Bwana mwenyewe. Kula tu, kula tu, kunywa, ndio hayo mambo mmeshika. Kila Kijana, tangu umeokoka hujawahi kufunga. Saa 7 ugali sahani nzima. Jioni wali sahani 2 umemaliza. Ukiamka asubuhi mandazi 10, chai. Sasa huyu mtu wewe utashinda dunia hii na kula kote huko. Wengine hata mkioa wanapata shida. Unapika ugali anakuambia huu ni wa kwangu, nenda upike wa watoto. Nenda kapike wa watoto. Huu ni wa Mr. peke yake. Na unasema na hizi nyama hizi za kwangu, nenda kachinje kuku nyingine. Kizazi cha aibu. Alafu watu hawajui mtu anayefunga na afya sana. Eti pastor, mi si niko vizuri hapo unaniona eh? Hakuna gesi tumboni, hapa niko smart. Lakini unakula unakula kila muda mpaka mwili unavunda, mwili unavunda, unakuwa kama litope fulani, tope tope fulani. Unakuwa lijinga lijinga tu, umekaa tu hivi. Maana unakula mno. Shinde kwa jina la Yesu. Roho ya ulafi. Kuna watu wanakula meno hata apige mswaki. Yako tuna ugali wa zamani. Akicheka hivyo anacheka tu, kwa sababu anajua kesi nzito. Pastor, ulafi. Watu ni walaji. Akienda kwenye semina akose chakula. Yaani hiyo semina sitawahi kurudi. Sitawahi, analaani. Sitawahi kurudi hapa. Nini? Yaani mimi hawajanipa chakula leo, hawajanipa leo. Yaani mimi hapana. Hata wapo wachungaji wa aina hiyo. Yaani mmeandaa semina hakuna mlo. Siji. Wewe unafunga kweli? Pastor, kila nilipopeleka ujumbe Tanzania, waliniambia ili tupokee ujumbe uandae chakula.
Hey.
Ndio, mimi nakwambia Tanzania nzima ni mikoa michache, maeneo machache ambako haikutokea. Waliniambia ujumbe wako huu hapa ili tukusanye sisi. Toa pesa tupike uje useme. Nikasema kama ni hivi naacha, kaeni.
Utoe wewe.
Nitoe mimi. Sasa ndio mnasikia hiyo leo, tutakaa niwaambie huu ushuhuda ni wa kweli. Mikoa karibia yote ya Tanzania waliniambia hata kusikiliza. Sisi ni watumishi wa Mungu waheshimiwa, wapakwa mafuta wa Bwana. Huwezi kutukusanya hujaleta chakula. Sasa ndio nimewaambia kanisa limevamiwa. Pastor, hujawahi hujasikia. Nina mambo nimenyamaza naye tunasema sasa. Ili taifa. Kuna mahali walinifanyia hivyo Geita, nikasema okay, nifumbe macho mara ya kwanza nijaribu. Nilipika chakula, wali, nyama, nikapika. Na wakasema wametangaza, wachungaji wote wametangaza. Nikapika chakula cha wachungaji karibia 300. Walikuja kutokea wachungaji 50. Chakula kikapelekewa nguruwe mjini. Na wamesema uandae chakula ili tuje kusikiliza wewe. Na walipokuja kusikiliza ujumbe huu, ujumbe unaojua ule, walipokuwa wanachukua, nikagawa nyaraka wote. Na nikamwambia hata walioenda nyumbani nyaraka wapelekeni. Walikuwa wanamaliza kula wanafika pale wanachana nyaraka wanaenda. Hawa ujinga unatuletea hapa. Sisi tulishatubu tumeokoka. Unatuambia tutubu nini? Ndio kazi. Ni shida. Kuna shida watu wa Mungu. Chakula kimelimaliza kanisa, tunamaliza. Chakula kimeua watu. Chakula kimeua ndoa nyingi. Kuna watu wanatoka kwenye ndoa kwa sababu wanaona hakuna mlo hapa. Nitafuta wanaume wanipe chakula, wanipe pesa nzuri. Mume wangu hana. Si mnaelewa ninasema nini? Ndio maisha yamekwenda hiyo. Na kanisa liko hapo. Vijana hawafungi, hawaombi, hawatafuti uso wa Mungu. Anataka kuoa, amekalia mipango, hana maombi. Haujui kama shetani naye anapinga ndoa mpaka uombe. Utafute uso wa Mungu, ukae na watu wa kiroho wakuelekeze ufanye nini. Sio tunajipangia tu mambo alafu hakuna maombi, unataka uoe. Atapangua. Unakuta mtu anafikia siku ya ndoa anagongwa na gari. Shetani amesimama mbele yako. Watu hawataki kuomba. Unaona kwenu kila watu waliojaribu kwenda chuo kikuu walikufa au walikuwa wenda wazimu. Unanielewa kweli? Walivurukiwa wengine. Na wewe unataka kwenda chuo kikuu umekaa tu. Utaendaje chuo kikuu?
Hata kama unajua akili unazo, mpaka uombe, kwa sababu misingi ya ukoo inakataa watu wasisome. Na wewe ukitaka kupita mpaka uombe, hakuna kuvuka mpaka umeomba. Kuna watu ukiinuka tukiuchumi kwenye ukoo, ukisikia mtu aliinuka, alipopata pesa nyingi alikufa. Ni kwa sababu ngome za ukoo zinasema hakuna kumiliki pesa, fukara. Kwa hiyo ukitaka kushinda umiliki lazima uombe. Au hujanielewa mpaka hapo? Kuna familia ambazo huwezi kukaa kwenye ndoa, hakuna. Kwa hiyo ukitaka kukaa kwenye ndoa mpaka ukae kwa Mungu, kwa sababu ukoo unakataa. Na watu waliofunga ndoa wote hawa kwanza hawakufunga. Unaishi na huyu unahama, unaishi na huyu unahama, unaishi na huyu unahama, unaishi na huyu unahama, mwisho unakuwa single mother. Wamekuwa wengi single mother ambao hawezi kukaa na mwanaume na waliachwa. Na kweli unaona ni mtindo. Kama unataka kushinda mpaka ukae kwenye maombi, ile madhabahu ya Mungu ilete upya kwenye maisha. Mnakataa kuomba kwa nini? Na ulisome neno la Mungu lijae ndani yako kwa wingi, misingi ya ukoo itatitia, alafu utaweka msingi wa Mungu aliye hai. Yesu akasema wanaosikia maneno yangu na kuyashika watafananishwa na watu waliojenga nyumba juu ya mwamba. Kumbe kulisoma neno, kulishika na kuliishi ndio msingi wa maisha. Hey, angalia ukoo wenu. Kila aliyejaribu kuwa pastor alianguka hivyo. Hamjanielewa hata hamjatembea mkaona haya mambo. Kila alijaribu kuwa mchungaji unapigwa tu. Kwa sababu madhabahu zinasema tulikuwa waganga na wachawi na wazee wa kimila. Ukitaka kuchunga uende kwa Mungu vizuri. Kama uende tunakugonga. Kwisha habari. Nasikia pastor amerudi kwenye pombe. Inatokea. Sasa ile misingi inakataa, haiwezekani. Sasa nakwambia njia, wewe unaangalia tu. Unasema mimi niko busy na kazi, mimi sijui na nini, mimi unajua si duka langu, si pesa zangu, si vitu gani, mimi ninasoma. Unasoma nini? Watu wamesoma, wewe acha kusema umesoma. Wewe umesoma nini? Form 4 inakusumbua tu akili. Form 4. Unasema university. University ndio unazungumzia. Watu wamesoma PhD nyingi, degree nyingi. Ukienda kwenye interview mpaka unauliza niende wapi? Maana wanaweka tu vya kwao mpaka unatoroka. Sema samahani mimi nimeenda. Watu wamesoma bwana wewe. Usiseme umesoma wewe. Lazima uweke msingi wa neno na maombi, neno na maombi, ujae nguvu za Mungu, uoperate katika ulimwengu wa roho. Maana kuna aina ya maisha utaishi tu kwa kutumia mwili, kawaida tu, fikra za kawaida. Lakini kuna mahali hutopita mpaka uingie supernatural. Supernatural ni mahali pa mambo ya rohoni, na ili ufike huko mpaka uingie kwenye maombi, ulisome neno, uanze kuliishi, unapenya ulimwengu wa super, ule wa juu. Na maisha ya ulimwengu wa roho yana nguvu kuliko maisha ya mwilini. Ukiingia katika ulimwengu wa roho utatawala ulimwengu wa mwili, utautawala tu. Kuna watu sio lazima wafanye bidii waishi duniani, lakini wangekuwa kwenye ulimwengu wa roho vizuri, wanatumia mamlaka ya ulimwengu wa roho kuendesha mamlaka mambo ya ulimwengu wa nini? Wa mwili. Kwa hivyo mnakataa mambo ya rohoni, mnaenda na ya mwilini, haitawezekana. Angalieni familia zenu vizuri. Unaangalia familia unaielewa. Hata mimi nilipoanza huduma nilikutana na vitu sijaviona. Siku moja pepo mmoja akasimama mbele yangu hivi, akasimama na akafanya hivi. Akasema unaenda wapi? Nikamuuliza wewe ni nani? Hanijibu. Kwenye ulimwengu wa roho. Anazuia kuja Tanzania. Kipindi nakuja Tanzania, akasema hauendi Tanzania. Kumbe kwetu kulikuwa na mipaka. Sema mipaka. Yaani umezuiliwa hutoki ndani ya nchi. Nikaangalia, Mungu akaniambia cheza ile michezo ya Kichina ya kiroho. Cheza mchezo wa kiroho tu hapa. Cheza mchezo wa. Nikafanya hivi, akanifundisha. Nikafanya hivi, nikafanya hivi, alafu nikafanya hivi. Anafikiri nampiga, akaanguka, alafu nikapita hivi. Nikaingia Sirari Tanzania. Nikaanza mkoa wa Mara, nikaenda Mwanza, nikaingia Kagera, nikaja Kagera hapa, nikatoka Kagera nikaingia Geita, nikaingia Geita Kigoma, nikaenda Sumbawanga, nikashuka Ruma, Dar es Salaam, Singida, Arusha, Moshi, nikaenda nikageuza, nilimalizia Lindi, Mtwara, ndio nikageuza. Sema kazi imefanyika.
Kwa hivyo kuna wakuu wa giza watasimama waseme, kama unakaa mwilini haupiti hapa. Wenzako walikuwa na nguvu za kichawi, walikuwa washirikina, walitoa sadaka kwa mapepo, na wewe unakuja na nini? Una nini wewe? Una nini? Umekaa tu kula, umekaa tu kula. Au haitoshi. Sasa kama unakuja kwa nguvu ndogo hautapita. Wanasimama, wanakudhibiti kabisa, wanakufungia hapo, hautoki mpaka utakapoenda kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu. Yesu umempokea, ujae nguvu za Mungu, ulisome neno. Anasema nawafanya watumishi wangu kuwa miale ya moto. Ukifika hapo unanyosha mikono, wanaungua, unapita, unaenda, kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Simama mbele za Bwana Jesus. Nimemaliza watu wa Mungu, sina muda wa kuendelea. Nimejaribu kuangalia muda wangu nikasema hapana. Wachungaji wanahitaji watu waende makanisani wakaandae ibada ya Jumapili. Oh my God. Jesus. Hebu mwambie Bwana, nimeamua nitatafuta uso wako na nazitaka nguvu zako maishani mwangu. Naomba please wachungaji, mkitaka kujua watu wamepona, sawa? Mtaanza kuona kanisa watu wanapishana kuomba. Sawa? Dalili tu mtaona katika kanisa la Mungu. Mtaanza kuona watu wanapanga ratiba zao za kuomba. Kila mtu na ya kwake. Wewe binti form 4, unafanya nini? Pastor, nasikia kuomba, nina maombi mpaka jioni. Wewe ni wa kwanza. Na wewe leo nimekuja kesha nasikia. Ukianza kuona hivyo mshangilie Bwana aliye hai. Kwa sababu kuna watu hawatatoka. Una akili ndio, lakini kuna maisha ya rohoni ndio supernatural ambayo mambo ya mwili hayawezi. Sasa wangapi mtaamua kuomba katika maisha yenu? Wangapi mtatafuta kusoma Biblia yote? Just read the Bible. Soma Biblia, mtu wa Mungu. Alafu asubuhi tumemaliza mambo ya zinaa kwenye ibada hii. Na maneno machache, funga mlango wa zinaa. Sema nafunga mlango wa zinaa maisha yangu yote. Sitaishi maisha ya zinaa. Mimi sio mbwa. Niliumbwa kwa mfano wa Mungu aliye hai. I'm not a dog. Mshamwona mbwa? Sema tu ukweli, sitakuwa mbwa maishani mwangu. Namjua Mungu aliye hai. Funga huo mlango kabisa. Waimbaji, fungeni hiyo milango. Usije madhabahuni alafu nafanya uhuni mtaani huko na mabodaboda au na madereva taxi. Wengine wanaenda, yani kuna vitu vya kutisha huko. Barikiwe mtu wa Mungu, ametakaswa huyo. Umeshatakaswa kwa jina la Yesu. Unisikize. Amua, funga mlango. Kizazi kimeharibiwa na shetani tu kwa mambo madogo. Soma neno la Mungu. Soma, amua. Ratiba iwekwe sawa. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana. Anza kuomba, usisubiri niweke nyimbo. Muda wangu hauniruhusu, nataka waende kanisani, maana wachungaji wana ratiba, mnatakiwa kwenda kwenye kwaya, sijui muende wapi. Si mnaelewa? Naomba ende mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Omba maombi ya maamuzi. Tuweke tu kidogo, ni muda mfupi. Tunaomba dakika 10 tu. Saa 10 imefika. Sawa sawa? Nimekimbia na muda kwa sababu waende makanisani wafanye ratiba za huko. Tuna dakika 10. Anza kuomba, anza kuomba. Muda wangu hauruhusu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. I love you Lord, I love you Lord. Yesu, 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 Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh my God. I bless your name today. I give you glory. I bless your name today. I give you glory. I worship your name today. Thank you Lord. I love you Lord. Kuna watu hawaombi. Fanya maombi ya maamuzi, maombi ya maamuzi. Yanaitwa maombi ya maamuzi. Maombi ya maamuzi. Maombi ya maamuzi.
Katika uzao wangu.
I love you Lord.